E bwana, kutokea Tabora na Lindi katikati kwenye kijiwe cha wauza kahawa na wanywaji wa kahawa, nimetokea hapa. Sisi ni Wako Jako TV kuja kujua faida ya kila mmoja ambaye anatumia kahawa, kwa upande wake ina faida gani. Na pembeni yangu nipo na mmoja ya mnywa kahawa katika mtaa wa Lindi na Tabora. Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Sogeza kidogo maiki tuweze kupatana kabisa. Wewe ni mpenzi wa kahawa?
Sawa sawa. Naam.
Yeah, na kila siku huwa unatokea hapa kuja kunywa kahawa. Nataka kujua kwa upande wako kahawa ina faida gani? Kwa nini unapenda kahawa? Inakusaidia nini kwenye mwili wako?
Kahawa kwanza ni kinywaji ambacho
Naam.
kwanza hakina madhara.
Kivipi?
Hakina madhara
Ndio.
kutokana na maelezo ya wataalamu.
Yeah.
Wataalamu wa kahawa.
Naam.
Na kwa upande wangu kahawa inanipa faida.
Ndio.
Mfano labda ulikuwa kidogo hujachangamka changamka, basi kahawa inakufanya kuwa mchangamfu.
Okay. Yeah. Na ikitokea siku hujanywa kahawa, mwili wako unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Kivipi?
Vibaya sana kwa kweli.
Ndio.
Yaani unakuwa kama unapata arosto fulani hivi.
Yeah.
Na hata kama labda mfano unavyoniona hivi, mimi naishi Buguruni.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unatoka Buguruni mpaka mtaa wa Lindi na Tabora kuja kupata kahawa.
Lakini kutoka Buguruni mpaka mtaa Lindi na Tabora kwa ajili tu ya kunywa kahawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Buguruni hakuna vijio vya kahawa mpaka uje kunywa kahawa huko?
Kuna kitu kinaitwa mazoea.
Sawa kabisa.
Mazoea na kuna kujenga ule udugu na ujamaa.
Ndio.
Na hiki ni kijio chetu miaka mingi. Kwa hiyo tunapata kuongea mawili matatu.
Kwa siku ngapi huwa unatumia kahawa ndani ya wiki?
Kwa kila siku.
Na ni muda gani umekuchukua kuanza kunywa kahawa?
Kila siku eneo kama hili. Ni zaidi ya miaka 20.
Miaka 20 sasa unakunywa kahawa.
Nakunywa kahawa. Nakunywa kahawa.
Okay, mimi nashukuru kuonana na wewe siku ya leo. Sisi ni Wako Jako na tunaendelea kumtafuta mwingine ambaye anatumia kahawa tuweze kujua kwake yeye kahawa ina faida gani.
Kwa majina naitwa Sultani Sefu, ni mnaishi Mbagala Kuu.
Yeah.
Ni mpenzi wa kahawa. Siku nyingi tu nakunywa sana kahawa.
Okay.
Mwanzo kijio changu kikubwa sana kilikuwa Buguruni pale Masjid Haka.
Sawa sawa.
Na kutoka kwa kama siku nikichelewa nampiga simu mzee bwana, niekee kahawa bwana.
Ndio.
Na kilikuwa kama ulevi vile. Na kahawa yule mzee Buguruni pale Masjid Haka anaitwa Mzee Omari, kahawa yake kahawa moja ambayo ni kali sana. Unaona?
Sawa sawa.
Na kwa mtu ambaye sio mzoefu kunywa kahawa, ile kahawa haiwezi.
Na kwa upande wako kahawa ina faida gani?
Mimi binafsi sijajua ina faida gani katika mwili wangu, ila mimi naona kama vile mazoea, nishazoea kama kilevi vile.
Na ni kitu gani kilichokufanya mpaka ukaanza kunywa kahawa?
Imekuja tu nature, imekuja nature tu kahawa.
Naturally tu.
Nature imekuja kahawa.
Na kwa nini uliamua kuhama Buguruni mpaka kuhamia mtaa wa Tabora?
Buguruni pale kahawa niliacha kwa sababu ile ya mzee, kwa mimi binafsi ilikuwa ina affect kwa sababu nina pressure kupanda.
Ndio.
Na sasa ilikuwa haikuwa sawa kwangu.
Okay. Sawa. Na ili kahawa iwe kwako ni nzuri au ni kahawa safi, lazima iwe na ladha gani kwa upande wako?
Kahawa kwanza, kahawa kama kahawa kwanza lazima iwe chungu,
Okay.
iwe ya moto, alafu kikombe kisiwe na mkono, alafu upate kijiwe kama hiki, mnakunywa kafu, mnapiga story, ndio raha ya kahawa nakunywa.
Sawa sawa. Okay. Na ni kwa nini kahawa vikombe vinakuwaga havina mkono?
Ndio inavyokuwa, yani desturi yake, sio kwa sababu sio chai hii, na lazima upige ile ungue ungue kidogo.
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa hivi nakunywa kahawa hapa.
Okay.
Tokea zamani buna hapa nilikuwa nakunywa kahawa vile vile. Sasa nilivyoacha Buguruni kabisa kule nakunywa hii sasa hivi ya kidogo ya bwana mkubwa ya Kindoki hapa kidogo yaka kwa mimi inanifaa. Sababu
Ni vikombe vingapi unatumia kwa siku?
siku nimepunguza sana kunywa vikombe viwili na tena tangawizi kidogo ili isinafiki sana kuja kutoka na matatizo yangu pressure.
Okay. Na ukiachana na asubuhi, ni muda gani unapenda kunywa kahawa?
Mara nyingi nakunywa asubuhi tu.
Ni asubuhi tu.
Jioni inatokea dharura sana.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Nimefurahi kujua kwa upande wako. Lakini faida hujaniambia faida kuu, kwa nini wewe unakunywa kahawa? Nataka kujua faida kuu.
Faida kubwa ni mapenzi tu ya kahawa.
Mapenzi ya kahawa. Na katika matembezi yako ushawahi kusikia kwamba kahawa ina faida gani kwa binadamu?
Mimi kwa mimi binafsi sijawahi kusikia. Kwa mimi binafsi sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia. Basi sawa, nashukuru.
Asante.
Shukrani. Unaweza kwanza.
E bana, kwa jina naitwa Saleh Osmani Omari, ni mwenyekiti wa kijiwe cha Lindi na Tabora, kijiwe cha kahawa hapa kwa Kindoki. Mimi natokea Goba na ninapofanyia shughuli zangu ni Kariakoo, lakini natoka Kariakoo ninakuja kwa mtaa wa Lindi na Tabora kuja kunywa kahawa. Kwa sababu gani? Ya quality wa kahawa yake. Kahawa ina sifa kuu nyingi sana, isipokuwa kwa mimi ninazozijua ni chache, na Mungu anijalie nizitaje kwa Na kuzichambua.
Naam.
Faida kwanza, kahawa wapishi ni wengi, ila wanaojua ni wachache jinsi ya kuipika.
Sawa sawa.
Kahawa itaki kuinywa na mapumba yake, inabidi uichuje.
Okay.
Uweze kahawa ukainywa na mapumba yake, uichuje ili isiweze kukaa kwenye meno.
Sawa.
Unakutoka kunywa kahawa, kila mmoja anajua ukicheka hivi kuna makope yanakaa ndani ya meno humu, anajua bwana huyu anatoka kunywa kahawa. Sasa ile inakuletea madhara kitaalamu. Kwa sababu gani? Ile ndio ambayo inapandisha presha kwa kasi.
Sawa sawa.
Ila kahawa tunaokunywa sisi katika mtaa wa Lindi na Tabora ni kahawa special, kwa sababu inachujwa, ule ukali unapunguzwa. Chakula chochote au vitu vyovyote lazima kwanza ipunguzwe ukali, na vyakula vyovyote vina madhara, ila ikipunguzwa ukali madhara inakuwa haina. Sasa kahawa ya Lindi na Tabora ambao anapika ndugu yetu Kindoki, Lucas Kindoki, tupata ina watu wana wengi wanaipenda tena special rangi nyeupe, na rangi nyeupe inategemea Waarabu, wa China wote wanakuja hapa.
Naam.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Hailetei madhara na miili yao. Faida moja ya kahawa ambayo ninaijua mimi, kwanza, mwenye pressure ya kushuka,
Ndio.
kahawa sifa yake kwanza inapandisha pressure juu.
Sawa sawa.
Mtu mwenye pressure ya kupanda ni kama ndugu wangu aliyetoka hapa awali, Bwana Sultani, yeye anakwambia anapiga viwili kwa sababu hilo tatizo wanalo.
Naam.
Unapiga viwili kwa sababu gani? Inakimbiza damu. Unapokunywa kahawa, ukiwa ni mpenzi wa kahawa, hivi vinywaji vya energy vigumu sana kuvigusa, kwa sababu energy na kahawa haipatani, ila matumizi yake ndio yale yale, ila energy na madhara ndani ya mwili, kwa sababu zinaharibu hisia za nguvu za mwanaume energy, ila kahawa inaleta urutubishaji wa hisia za nguvu za nini, za mwanaume.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Ninaposema hivyo kwa ajili gani? Kahawa inakimbiza damu kwa spidi.
Ndio.
Damu inavyokimbia kwa spidi, na damu inasema Waswahili wasema damu imechemka. Na damu ikishachemka ina tabia ya sehemu ambayo kuna mifereji imeziba inapasua.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa ile spidi ya damu ile inasababisha baadhi ya sehemu ambazo zimefunga, na ndio maana mnywaji wa kahawa akichanjwa sehemu damu inatoka kwa wingi kwa spidi sana, kwa sababu ile spidi ya damu mwendo wake kwenda.
Okay. Sawa sawa. Okay, bana, nipo na mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa hapa mtaa wa Tabora, na anasema kwa upande wake faida kubwa ya kahawa kwanza inapunguza pressure, si ndio? Sawa, mimi nataka kujua ikitokea leo mashindano ya wapika kahawa bora, je, mnaona mtaa wa Tabora itachukua?
Naam. Bana, hii Lindi na Tabora kwa sababu gani? Huyu bwana anapeleka kahawa sehemu tofauti tofauti, anapeleka Kivukoni, anapeleka kahawa Kimara, anapeleka kahawa Mbezi, na mtaa huu wote hapo unaojua wewe wa Ilala, maeneo yote ukiondoa Lindi, mtaa wa Morogoro, mtaa wapi, huyu bwana anasambaza kahawa.
Okay. Yeah. Sawa. Na kwa upande wako ulisema unatoka Goba.
Mimi natoka Goba
Kwa hiyo unatoka Goba mpaka mtaa wa Tabora kufuata kahawa kwa sababu ya ubora wa kahawa unaoipata eneo hili.
kufuata kahawa ya ubora wa kahawa ninayopata hapa, kwa sababu huyu bwana anaichuja kwanza usiku mzima, anaiacha ili ikiwa kwenye ndoo inajichuja. Ina maana anaweka tena kidogo na vivutio iliki, anaweka kidogo iliki ili unapokunywa pale pamoja na uchungu wake, wewe uchungu unakuwa hauoni, wasikia kwanza harufu ya iliki. Ina maana kama ni mpenzi wa vikombe viwili utaongeza cha tatu kwa ajili ya ile harufu. Kama ni mpenzi wa vikombe vitatu utaongeza cha nne kwa ajili ya ubora wake. Na kahawa mwenzake ni story, na sisi alhamdulillah, sisi kijiwe chetu hapa tupo watu wengi hapa, tuongea, tunakunywa kahawa, chupa inaenda.
Yeah.
Mimi kwa Kindoki na uwezo kupiga chupa mbili hapa na iniletee madhara yoyote.
Okay.
Kwa ajili gani? Kahawa inaondoa uchovu. Na Watanzania sisi sifa yetu ya kunywa kahawa ni sababu moja tu, tunajituma sana kwenye shughuli na tunalala muda mchache.
Sawa sawa.
Madereva wa bodaboda wao wanapenda kutembea na energy. Kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho unaweza kutembea nacho. Ila kahawa inabidi ukae sehemu, unafanyaje?
Yeah.
Unakaa kwenye kijiwe, unatulia, unafanyaje? Unakunywa. Au muda wa kutulia wao hawana, wanatembea na energy. Lakini nawaambia ndugu zangu bodaboda, kuweni na chupa zenu za kahawa.
Naam.
Waiagiza bwana kwa bwana Kindoki hapa, unatembea nayo.
Ndio.
Ukiona sehemu umeshusha abiria, umetulia, piga.
Naam.
Ukiona ukielewa kichwa chako, usingizi unakuja, uchovu unakuja, piga vikombe viwili, utanihadisia.
Sawa.
Kwa sababu gani? Ile inatuliza hamasa za mwili, inaondoa uchovu.
Kwa upande wako umesema unakunywaga hata chupa mbili.
Hata chupa mbili inaondoa hapa.
Je, na kahawa inaondoa sana usingizi. Unalalaga?
Kulala bwana, asiyelala ni mtu mmoja nani, Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu peke yake halali.
Ndio.
Binadamu hata unywe hii chupa sita lazima utalala, utasinzia.
Ya, kwa hiyo kahawa haiondoi usingizi.
Hii haiondoi usingizi, ila inaondoa uchovu wa kusinzia. Usingizi uko pale pale.
Na kwa upande wa kahawa, kahawa ni ya moto.
Je, mtu anayekunywa kahawa akitoka hapa anaenda kunywa chai?
Usema kweli sisi ambao wenye mapenzi ya kunywa kahawa tukishatoka hapo usema kweli waga tunaenda kunywa supu.
Sawa.
Supu au maharage.
Na waonaga wauza kahawa wengi wa mtaani huwa wanatembea kahawa na kashata, lakini kwenu sijaona hilo.
Sisi wale wanauza maji ya mchunga sio kahawa ile. Kwa sababu gani? Yule anajua kahawa alivyoifanya na ndio maana anatembea na kashata. Ila sisi kahawa ya Kindoki, Lucas Kindoki tunaiamini. Unaipiga akapera hata bila kitu chochote. Kwa sababu gani? Ina maudhui ndani yake. Iliki ni kashata tosha. Iliki anaiweka ni kashata tosha. Kwa hiyo inavutia na tangawizi hapa kidogo tunaweka kwa juu ya unga tunakunywa.
Bwana, wanywa kahawa wa mtaa Tabora wanasema kwao kashata sio muhimu, bali eliki ndio kitu kizima kinachotumika kwenye kahawa. Mimi nashukuru sana nikiwa na mwenyekiti kutoka mtaa Tabora, kijiwe cha kahawa. Sisi ni wako Jako, wakati mwingine tena. Chao.
Shukrani tu.
Shukrani.
Wako Jako, wako Jako, yeah. Wako Jako, whoa, wako Jako, yeah. Wako Jako, yeah. Wako Jako. Leo nina habari kutoka kwa wako Jako, yeah. Ana kila spare za kusave chombo chako, yeah. Kama spare za magari za kila aina, na ukiwa mkoani anafanya deliver. Wako Jako, yani ukweli na uhakika, yeah. Popote anafika, zinatokea Japani,